Yes, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa upo Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Burundi, South Africa, Mozambique, United States of America na popote pale duniani ambapo Umela Media inakuwa inakufikia kwa hivi sasa. Tambua kwamba hii ndio sehemu sahihi ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika uwanda mzima wa michezo na burudani nchini Tanzania. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza hilo neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa kutoka ndani ya Simba ni kwamba mara baada ya kuwa wameishia kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League kwa kupoteza mbele ya Wydad Athletic Club ya pale Morocco. Hivi sasa Simba wamekwisha kurudi na wanaendelea na maandalizi ya mechi ya FA kwa maana ya Azam Sports Federation, na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally ameweka wazi kwamba hivi sasa Simba wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanachukua kombe la FA, na ndio mpango ambao kwa hivi sasa wanausuka, kwa sababu wanajua wazi kwamba hatua ya nusu fainali wanakwenda kukutana na Azam, timu ambayo wamekuwa wakisumbuana kwa kitambo hivi sasa, lakini kwa sababu lengo lao ni kuhakikisha kwamba historia inaandikwa, basi wanaamini kwamba wanaenda kufanya vyema mbele ya Azam. Lakini vile vile ni kwamba kuifunga Azam itasaidia kuendelea kuwaweka sawa kisaikolojia wachezaji wa Simba Sports Club, kwa sababu wametoka kupoteza mechi kubwa barani Afrika, wametoka kupoteza dhidi ya mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika Wydad Athletic Club. Kwa hiyo inaweza kuwarudisha wachezaji kwenye njia, kwa sababu hivi sasa ni kwamba wanahitaji matokeo chanya ili kujihakikishia hata mashindano mengine ambao wanashiriki kuweza kufanya vyema. Mfano mzuri ni kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo kama Simba atafanya vyema mbele ya Azam katika mechi ijayo, hata kwenye mechi za ligi kuu wanaweza kufanya vyema vile vile. Lakini uhalisia ni kwamba unajua kwenye mpira kuna jinsi ilivyo, alafu na namna inavyotakiwa kuwa. Najua kwa mashabiki wa Simba namna inavyotakiwa kuwa, wanaona ni bora wakaenda kupata ushindi mzuri mbele ya Azam. Lakini jinsi ilivyo ni kwamba Azam na wao wanaotaka ubingwa wa FA, na hapo ndo vijana wa sasa wanasema kisanga kinapoanzia. Hapo ndo shughuli inapoanzia kwamba Azam naye anautaka ubingwa wa kombe hilo na Simba naye anautaka ubingwa. Na Azam unajua kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tayari hawawezi kuwa mabingwa kwa msimu huu hapa, kwa sababu anayeongoza ligi kwa hivi sasa kwa point ni Young Africans akifuatiwa na Simba. Wao wako mbali zaidi kwenye point, yani kwenye ubingwa saizi wa ligi kuu ya NBC wababe pale ambao wanagombania ni Simba na Yanga, lakini Azam yeye inabidi apambane tu na Singida Big Stars kwenye hii nafasi ya tatu na ya nne. Kwa hiyo eneo ambalo hivi sasa anapambania sana na ana uhakika nalo, bado ana uhakika nalo ni upande wa FA. Na FA ndio huko nako anakwenda kukutana na Simba ambao na wao wametoka kujeruhiwa dhidi ya Wydad. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hii mechi itakuwa ni nzito kwenye upande wa michezo, na hii ndo inazidi kuongeza radha kuweza kuifuatilia zaidi mechi ya Simba pamoja na Azam. Kwa hiyo Simba wao wanatambua kwamba wametoka kushindwa, na ili kuweza kuwafariji mashabiki ambao wameumia kuona matokeo yakienda kombo pale Morocco, ni kushinda tu hii mechi na kuweza kuchukua kombe la FA. Hiyo itakuwa ndio njia pekee ya kuwafanya na wao waweze kurudi kwenye njia, na hata wakiwa wanasubiria msimu ujao, basi watakuwa na matumaini kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa tena. Kwa hiyo hii bwana ni mechi moja bora kabisa kuwahi kushuhudiwa Tanzania. Mwenyewe hapa naisubiri kwa hamu kwa sababu Azam watata, Simba wametoka kujeruhiwa. Kwa hiyo hii ni kama kwa Simba ni mechi ya kutaka kulipiza kisasi, yaani zile hasira ambazo wamezipata kule kwa Wydad wanataka kuja kuzimalizia kwa Azam, na Azam na wao hawataki kushindwa kizembe. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kaniambia wewe binafsi unaonaje, kipi ambacho kinaweza kikatokea kwa Simba na Azam watakapokuwa wamekutana kwenye mechi ya nusu fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation. Unaona bana, hebu niambie hapo eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa sawa kabisa. Lakini vile vile kama hujabonyeza neno subscribe, basi atambua wazi kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa, bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribe, alafu mambo yatakuwa super kabisa. Shukrani za kutosha zikufikia kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu sahihi